Yule ambaye Allah jalla fi ula atamjalia 400,000 Sheikh, na hata haufikishi 400,000, ni 300,000 hapo tuna upuuzi. Kama umezipata zile 300,000, ukiangalia kwenye akaunti yako una 1,000,000, una 1,500,000, unashindwa nini kwenda ibada ya hija kuhiji wewe? Unasubiri ziwe nyingi Sheikh, kila ukikaa unasubiri ziwe nyingi Sheikh. Ndugu yangu katika imani, maisha yenyewe haya hatujui kesho yetu itakuwaje Sheikh. Yawezekana hizo milioni zikaja zikasambaratika na ukatamani kupata fursa na wakati na nafasi ya kwenda kuhiji, lakini ulichelewa. Kwa hiyo kama fursa uko nayo Sheikh, nenda ukahiji Sheikh. Una ngamia zako 1000 Sheikh, ukiuza ngamia 100 wenda haji. Wewe wasubiri nini hapa Sheikh? Kila siku wewe waaga wenzako, inshallah tuombeeni dua huko na sisi inshallah Allah atufikishe huko. Una ngamia 1000 ushago huko, wewe utakuwa ni mwanga wa wanga mchana, kwa sababu una uwezo na hutaki kwenda kuhiji. Lakini jambo jingine ambalo nasisitiza katika huu mwezi wa Dhulhijja, wakati wa kuchinja, Shekhe, Allah amekujalia kuchinja, chinja shekhe. Kuna ubora mkubwa katika kuchinja shekhe. Una mbuzi zako 1000, washindwa shekhe kupiga hata simu shekhe, nyumbani huko shekhe, salamu alaykum, alaikum salam, jamani haya ndio siku ya kuchinja, chinjeni mbuzi zangu 50, toweni sadaka shekhe. Leo wewe umekomaa mbuzi 2000. Kuna mmoja mimi alinisifia shekhe, tena ilikuwa ni siku hapo twapewa nyama robo robo, mimi nakumbuka hapo. Wewe ukikasirika pasuka, lakini ukweli ndio huo tu. Tumekaa shekhe, twazungumza baada ya sala shekhe, nyama robo bana, robo tu. Naambia kwani watakaje mzee wangu? Nyama robo sasa, naenda kupika nini shekhe? Naambia mbuzi wote tukupe wewe mzee shekhe. Mimi niko na ngamia, niko na mbuzi 2000. Kumbe uko na mbuzi 2000, mbona unang'ang'ania nyama robo? Wewe una akili kweli wewe? Mbona basi usitie kwenye lori uko mbuzi angalau 100 uzilete mpaka hapa Nairobi, kama kweli wewe una nia ya kutaka mambo ya kheri, zikachinjwa zikatolewa sadaka. Wajisifu na mbuzi ambazo uko nazo hutaki kuzitoa. Wallahi mtihani mkubwa sana. Hii inanikumbusha kile kisa ambacho cha sahaba mmoja aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, hebu niombee na mimi angalau Mwenyezi Mungu anipe mali Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule sahaba akamwambia, wewe huiwezi mali wewe. Yule bwana akaenda zake Sheikh. Tuelewana vizuri lakini? Akakaa tena ili jambo la mkera Sheikh. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, hebu niombee kwa Allah angalau na mimi niwe nazo. Mtume amwambia, wewe huwezi. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Hamamatul Masjid, yani njiwa wa msikitini, hatoki msikitini Sheikh. Wewe kila ukifanya bidii wamkute yuko ndani ya msikiti Sheikh. Aliporudi mara ya tatu, ya Rasulallah, vipi? Ambao wataka mali, wataka mali. Basi sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua, na wajua bwana, dua za manabii hazirudi Sheikh. Kumuombea Allah jalla fi ula, akaanza kumpa vibuzi sasa, utajiri wa mbuzi huu, wawili watatu, kesho mapacha, hivi na hivi. Akaona mpaka sasa hizi mbuzi zimekuwa nyingi, sasa itabidi niame mji, niende porini, niwe karibu na nyasi huko. Huyu bwana akaanza kuacha swala moja moja tu, haonekani shekhe msikitini. Unaona utajiri ulivyokuwa na kazi shekhe. Ikawa mali yake ndio inamshughulisha huko porini huko, anachunga mbuzi zake tu, wakati wa swala unampita. Ikafika wakati wa kutoa zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana masahaba zake, jamani, sahaba wangu Thalaba kule, nahitaji mkachukue zaka yake muilete hapa bwana. Alipofatwa kule shekhe aligoma kutoa. Unaona mali ilivyokuwa tamu shekhe. Tuelewana vizuri shekhe. Akaendelea na hali yake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akafa.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa sasa ndo akaanza kurudi tena msikitini, akawa anataka kuleta ile zaka yake. Wale masahaba wakamwambia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam uliweza kumnyima mpaka amekufa, basi na sisi hatuna uwezo wa kuzichukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona matatizo shekhe haya? Kwa hiyo kile ulichokuwa nacho shekhe, kama ni ushagoo, kama ni wapi, mwaga damu shekhe, mbuzi tatu nne, chukua kiasi upande wako na kiasi wape waumini kwa lengo la kutoa sadaka.